Miguna. Na nikusema ukweli, Raila Amolo Odinga hatakangi urais. Hapo nami nasema ukweli. Hata Miguna Miguna anasema ile vitu ya ukweli. Sababu huyu mtu mwenye anaweza uza wafuasi wake ili afanikiwe yeye individual ni Raila Odinga. Sababu Raila, kitu ya kwanza, yeye alituuza sisi. Akaenda kuungana na William Ruto, saa hii wakakula. Hata mimi Dennis Wanjala vile niliona Raila anaenda kutuuza, pia mimi nikasema sitapigwa mnanda, nikaamua kwenda mahali rais yako. Sababu saa hii Raila ni kunona tu ananona, wafuasi wake wanalala njaa. Hakuna kitu anasaidia wafuasi wake huyu Raila Odinga. Is another big broker. Na mimi nataka kuambia wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wale walikuwa wanafuata Raila Amolo Odinga kama mimi, kuwa wacheni Raila bwana. Raila hana lolote. Kujeni msupport William Samoei Ruto na tusupport mtoto wetu pale hivyo, watu wa Nyanza msupport George Natembeya hapa na tusonge mbele. Sisi kama jamii ya Western, unajua tukiweka kura yetu pamoja na tukaingiza William Samoei Ruto tena, si 2032 ni yetu kama jamii ya Western. Sasa mi nataka kuambia watu ambayo wanatusi nani Miguna Miguna. Miguna Miguna ako sawa 100% is a very nani, na Raila Odinga is a useless person sijaona. Hata saa hii maneno ya AU, mimi nawaambia ukweli, Raila Odinga sijui ataitisha maandamano wapi, sababu anaenda kushindwa. Hata dalili yote saa hii imeonyesha Raila anaenda kwa msitu. Sasa sijui atasimama kule Addis Ababa aseme mambo bado, mambo bado, vijana oye, oye, vijana oye, oye. Sasa saa hiyo baba anaambia hao mapresident waweke maandamano kule Addis Ababa. Na saa hii baba ukiweka maandamano Addis Ababa, we watakuua mzee. Saa hii umebakisha kama 10 years ukufe. Sasa bado nang'ang'ana na vijana hadi tunaenda Addis Ababa. Mimi nataka kuambia Raila, don't waste your time. Saa hii kuna huko Somali wanaleta mwanamke. Nchi zaidi ya 35 wamekataa Raila Amolo Odinga. Na Raila hakuangi na bahati kusema ukweli. Kura anaanguka, hiyo anaenda kuanguka. Huyu Raila alilaaniwa na nani? Bado kuna wajinga tu wanafuata Raila yao. Utakufa, wale wamekufa sababu ya Raila ni wengi. Na wajaiona Canaan. Na Canaan tu mtu atafikisha watu wa Nyanza na Western Canaan ni mtu mmoja, ni George Natembeya peke yake. Lakini kama watu wanangoja 2027 tena Raila akuje aseme ati vijana oye, oye, vijana oye, ati nimeona mbele kuna mwanga. Hakuna. Raila anaonanga giza peke yake. Hakuna mwanga Raila anaonanga. Sijaiona. Mimi kutoka nikuwe mtoto mdogo, kutoka nikuwe mtoto mdogo, walai nilikuwa nasikia mazuri ya Raila Odinga. Wacha nipande kwa gari ya Raila. Bwana, nikakula tear gas, nikakula jela. Sasa saa hii akatupiga mnanda tena kwa William Samoei Ruto. Saa hii anakula peke yake. Wafuasi wake saa hii hawana kazi, wanatambatamba huko. Mimi nataka kuambia wafuasi wote wa Raila, wacheni Raila bwana. Raila siku hizi ni mtu anaweza wauza. Si unaona hata Uhuru alisema alisalitiwa. Sasa kama Raila anaweza saliti Uhuru, wewe unangoja usisalitiwe aje bwana, una kakitu. Sasa nyinyi kujeni tu support Rais William Samoei Ruto, na sisi Waluhya saa hii tumepata kiongozi anaitwa George Natembeya. Nyinyi hizi kura zote za Nyanza Western, unajua Nyanza is part of Western. Mkuje tushikane mkono, tushike George Natembeya mkono, George Natembeya alete hii kura kwa meza ya William Samoei Ruto. Na hapo ndio sisi tunataka. Lakini hii broker ya Raila, my friend, hakuna mahali inaenda. Hata hii Addis Ababa saa hii ma president kama wamemkataa. Hata paka magazeti saa hizi zimeanza kusema dilemma ni Raila Odinga. Raila yaani anakuanga tu in dilemma kila mwaka. Kila miaka 5 Raila ako na shida. Mimi naomba baba ya Raila Odinga. Alikufa lakini aliacha shida kwa Raila Amolo Odinga. Afufuke, apigishe Raila magoti, Raila aombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, aombe baba yake msamaha, aambie baba nilikosa, lakini nataka sasa unisamee ili laana initoke.
Na wale wafuasi wanafuata Raila, hii laana ya Raila itakuja kuwafuata. Utakuwa unasimama kitu unaona unapita kama saa hizi unaona Raila anaona ati AU ameshachukua. Sasa saa hii ana mangamanga huku, ana mangamanga huku, ati hiyo ni yetu, ile ni yetu. Lakini bwana imeshindwa, hakuna mahali anaenda. Sasa saa hizi umesikia, umeona saa hii ameanza kupiga mdomo eti William Ruto anafanya kazi mbaya. Ati wewe kwa nini anabomolea watu? Wewe kwenda huko. Wewe ulikuwa unataka watu wakufe na maji. Ati unakuja hapa kusema anabomolea watu. Mtu anaishi kando ya mto, wanamsaidia atoke kwa maji. Alafu unakuja kusema anabomolewa. Bwana, mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, hata wewe Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Wetangula, Atwoli, sisi tumechoka na nyinyi. Mtoke kwa barabara, sisi tupite. Raila mimi haki nimesupport Raila. Lakini niliona risasi itaingia kwa mwili yangu na Raila hatakuwa president. Unajua afadhali ukufe na Raila kiongozi amekuwa rais. Lakini unakufa mtu anaenda anaungana na opponent. Tena anasema wale walikufa ni wajinga. Sasa huyo ni mtu wa kuendelea kusupport. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, tafuteni mtu ambaye anaweza waongoza. Huyu Raila hakuna Kanani ataona. Ni kama Raila ni Musa. Si mnajua Musa? Musa alionekaniwa na Mungu hivi kwa msitu kama Raila. Raila unajua 2017 Mungu alimuoneka akamwambia, nataka upeleke Wakenya Kanani. Raila akaanza jani bwana ya kupeleka Wakenya Kanani. Sasa Raila akakuwa na kiburi. Mungu akamwambia na nitakutafutia Joshua. Joshua William Ruto akatoka kwa msitu akakuja. Nani alifika Kanani? Raila alipanda mlima, akaona mlima ni refu sana, akatereza akaanguka, saa hii ako Bondo. Saa hii nani rais? Ni William Samoei Ruto. Sasa wacheni kufuata Musa. Musa hataifika Kanani. Kanani ni mtu mmoja hako, na akitoka Joshua mwingine anachukua anaitwa George Natembeya. Sasa wewe kama bado una mangamanga huku ukisema uongozi sijui nini, ati Raila atakuwa rais, ndoto ya mchana, ndoto ya mchana. Hakuna siku Raila Odinga atakuwa president. Hakuna siku. Mpaka mtoto, mimi nimezaa mtoto amejua Raila. Imagine. Hata alikuwa na baba, unaenda kupigia Raila kura? Nikamwambia naenda kupigia. Na atapita kweli. Sasa siku moja mtoto wangu msichana akasema huyo mzee atapita. Ai bwana, nikashindwa mtoto alijuaje Raila? Kumbe alikuwa na profesa ya ukweli. Huyo mzee atafanya ukufe baba. Ni ukweli nilienda jela sababu ya Raila. Ati niko jela, ati baba ako busy na William Ruto wana discuss maneno ati ya kukuja pamoja. Ule mzee, mimi naambia Wakenya, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila. Wachaneni na Raila. Raila ni broker. Raila ni broker mkubwa. Raila ni broker kama nadanganya. Wacha niulize Wakenya. Raila Odinga aliungana na Mwai Kibaki 207. 207 watu wangapi walikufa? Raila Odinga akakuja kaungana na Uhuru Kenyatta, watu wangu wangapi walikufa? Raila Odinga akakuja akaungana na William Samoei Ruto, watu wangapi walikufa? Ninakwambia Raila hajalingi wale watu wanakufa, bora amepata benefit yake. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, wachaneni na huyo mzee, atafanya mkufe bure. Saa hii kujeni vijana, tujiunge pamoja, tusapoti George Natembeya asonge mbele, na ndio tupate tufike Canaan. Bure hii Canaan hatujaifika. Ukiendelea kulala hapo kwa Raila, Raila atakufikisha Canaan. Hata kwa Mungu atamuonyesha mlima ndio hiyo, apande angalie. Unaona saa hii ameambiwa apande mlima AU, apande tu mlima AU aone Canaan. Lakini mlima ameshindwa kupanda, ameanza kuanguka. Na ataanguka hata yeye atafika hapo juu. So nataka kuambia Wakenya wote, sisi kama wafuasi wako kwa ground kule Western, tumesema kiongozi ni mmoja, anaitwa George Natembeya. Kiongozi wa taifa ambaye anaongoza nchi ni William Samoei Arap Ruto, na sisi wote tutamsupport. Lakini mtu ambaye hatutasupport ni broker anaitwa Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Atwoli na Raila Odinga. Hao watu hatuwataki, wamezeeka. Mimi babangu amepigia Raila kura Sijui mara sita. Mimi Dennis Wanjala nimezaliwa, nimepata bado babangu anapigianga Raila kura. Mimi nimepigia Raila kura. Babangu ndiye alifanya mimi nikakuja kupenda Raila. Nikapigia Raila kura, akaniambia sasa kana tumeona. Baba akaanza kuname minister. Kwa name minister tulionea kwa hewa. Saa hii hakuna, saa hii anakula na Ruto. Sasa nataka kuambia Wakenya, tafadhalini, sisi kama watu wa hapa nchini Kenya lazima tuungane, tufukuze wazee waende nyumbani, sisi kama vijana tuchukue ushukani. Na kiongozi mwenye atatuongoza ni George Natembeya. Asanteni sana.